Zuchu, nikwambie, mimi kwetu Kazuramimba wasichana walikuwa waamini masuala ya mpira. Hawaamini kabisa, lakini wanaamini kwenye muziki. Wanamuona Zuchu anakwenda analendemka. Baada ya siku ya kwanza Zuchu kuanza kujihusisha na mpira, nimekuwa unanitesa mimi Kazuramimba. Sasa naanza kutuma zile 2000, 5000, 2000, 5000, 2000, 5000. Kaa, nimekuruhusu kaa. Kwa hiyo nikwambie tu, Zuchu umerudisha vizazi vya watoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya mpira, kwa sababu tunapozungumzia makofi kwako. Tunapozungumzia kizazi cha kidigitali cha watoto wa kike, maisha ya kina Zuchu sio wengine washapita washazeeka. Maisha ya jamani, teknolojia inasema ukweli. Mtoto wa kike leo, mtoto wangu Marichui akimuona Zuchu kashika mpira, kesho atadai mpira. Uongo kweli? Kizazi kimebadilika. Mimi nikupongeze Zuchu, umefanya watoto wa kike sasa hivi wanapenda mpira. Diamond, shemeji yako Alice the Cute, mke wangu mpendwa, nikaa nakaa naye naangalia mpira, sitoki siku hizi. Anakwambia tuangalie umeweka wapi. Nimeambia Wasafi Bet kuna Old Star. Na wiki iliyopita nilikupuna. Nilikupuna hela kachukua mke wangu. Hilo ndio tatizo langu. Lakini nikupongeze tu. Unachokifanya, tunakwenda na bingwa la mtaa. Unajua tunaweza tukasema tunajitangaza Wasafi Bet, lakini tunakwenda kufungua fursa za mtu mmoja mmoja. Mmemsikia hapa bosi wangu Shaffih Dauda akizungumza namna Ndondo Cup ilivyowatoa watu, lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji, tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa Edo Kumwembe. Wakati bosi wangu Shafi anasema kuhusu Edo Kumwembe kuwa alikutana huko, mimi Edo Kumwembe nilianza kumfuatilia nipo Kazuramimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu, namfuatilia harakati zake na kwenda kwa mpaka anakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu usiku mpaka usiku mzito. Tulizungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, tunapokuja mikoa mitatu tunaambatana na watu ambao wanaujua mpira. Lakini mbali ya watu wanaochambua mpira, wadau wa mpira tupo. Unanikuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Akawaida ndio sasa hivi anapata naye apate kule. Na maandiko, maana CV yake inakwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka, lakini nini tunakwenda kutengeneza mazingira. Jamani, kupitia Wasafi Bet, mimi na ujanja wangu wote, kuna muda kodi na yumba, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga, na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mwambino kwenye odds umetuheshimisha. Nisikufiche, umetuheshimisha. Na niwaambie, hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond, tukija tukifika Dar es Salaam, ameniambia pesa zitaongezeka, sijui zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka, lakini mbali ya kuongezeka tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekwambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge. Sasa ile sisi tutaivaa kwa sababu najua tutakuwa na Makua, tutakuwa na huyu mwingine ajulikane anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini wote nitawaongoza mimi namna gani tutaangalia.